To be discussed. Kwa sababu ukiangalia kwamba ukiangalia number one, Makueni iko na departments nyingi sana.
Ndio.
One thing, ningeenda kwa zile vitu zinaitwa quick wins. Makueni is unable to attract investor. Ninge prepare Makueni to be in the path of attracting investor. The moment you have a county that does contributes nothing to the country, that can contribute nothing to the GDP of the Republic of Kenya, then what are you having?
Ndio.
You are having a liability within Kenya.
Ndio.
County ya kupewa tu pesa na kutumia. That's why you see Makueni, they don't focus on generating money because there is nowhere to generate money.
Ndio.
Unaelewa? They are focusing on spending the money that they acquire from the exchequer. Unaelewa? Na kufanya hesabu, hii nilitumia hii, hii nilitumia hii, hii nilitumia hii, hii nilitumia hii.
Ndio.
Ukiangalia katika hii budget iliyoko sasa, utakuta Governor Mutula amejiwekea more than half a billion kwa kutumia kwa ofisi yake.
Ndio.
Kukula mandazi, kukunywa chai, kununua serviette ya kujipanguza mdomo akikunywa chai, kununua mandazi.
Ndio.
Sijui kama umeona?
Ndio.
Na other funny funny expenditures within his office. Unaelewa? Half a billion. Na the same governor anapatia vitu kama roads 200 million. Hebu niambie, hiyo county itaendelea siku gani? Kama governor mwenyewe kukula, kukunywa chai na nini, anatumia more than half a billion. Na barabara, budget kubwa kuliko barabara, budget kubwa kuliko maji, Budget kubwa kuliko agriculture, budget kubwa.
Ndio.
Na those are the ones that are supposed to be used to generate income to the county. Now that is poor leadership and lack of prioritizing the needs of the people. Unaona?
Ndio.
Sasa ukijipatia budget kubwa kuliko hospitali, then what are you saying? You want to mean the governor uses more than half a billion for tea, for mandazi, for maji ya kunywa, for serviette ya kujipanguza mdomo akimaliza Kukula.
kukula.
All these things and funny, funny expenditures within the county, it is not tenable. In fact, let me tell you, it is a mistake. The governor that is the Makueni right now is a mistake. Yeah, it is a mistake, a very big, grave mistake that we have in Makueni. And people of Makueni should know that and learn from that, say they will not repeat.
Ndio.
I'll tell you where we are supposed to be as a county. We are supposed to look over our departments. If it is the department of agriculture, for example, unaona kama hii agriculture yetu, the agriculture yetu ni mzuri sana.
Ndio.
But watu hawapandi because they don't get value. Watu are not putting effort because there's no value. But if we give value today for them today, they will add value. Put all those farmers that they are in proper circles. Unaelewa? And bring proper value chain. Proper value chain, I mean, disband that Kalamba
factory.
Factory, or take it over, give it to an investor. Let that investor develop a all inclusive value chain facility. Unaelewa? Ambayo itachukua all the products za maembe za watu, Itachukua matunda, itachukua nini, na si ati chukue kila tunapeleka pale kutengeneza juice.
Ndio.
Hapana, tutengeneze facility iko na cold rooms. Hizi cold rooms kwanza, first of all, hiyo ni maembe imepelekwa sokoni. Unaelewa? Number two, tukuje tubakie ile maembe imebakia, ile inaoza shambani, ile inaoza kila kitu, ile ina whatever, hiyo pia itengenezwe now to add value now to a proper factory. Itengeneze hizi maembe, it produce juices on the other side. Tukuje tuangalie what are the leftovers, zile vitu zimeharibika.
Ndio.
Zile maembe imeharibika, ile maembe inaoza, whatever, whatever. Tukuje nayo hiyo tuiweke pamoja, tutengeneze biogas out of that, tutengeneze fertilizer out of that, tutengeneze oxygen out of that, tutengeneze nitrogen out of gas. That is now what it means by having a all inclusive facility. Now the products we have, hata kama kuna zingine tutaongezea. Hata kama we don't need, we run short of the byproducts za kule chini, tutaongezea. Tukiangalia Makueni saizi tuko na a lot of pit latrines. Very many pit latrines in Makueni. In almost every school. We need to take exhausters, take those pit latrines, tengeneza a treatment plant. Treat that waste there. Itumie hivyo kuchanganya na the rest of the things from the factory, tengeneza fertilizer and biogas and all these things, and you are making. That is how to transform that area. And I can tell you we have enough materials in Makueni to sustain such a facility.
Tumeshuhudia siasa za kuzawadi ambao ni marafiki zako, wakati kwa mfano sasa wewe ukishaingia pale kama gavana, unajua na